Tukienda kwenye programu ya masuala ya michezo, hususan kwenye masuala ya mechi, umekuwa ukihusika kwa moja kwa moja ukiwa kama ni kocha lakini pia ni mchezaji. Lakini tukirudi pia kwenye zoezi zima hili la masuala ya jogging bado pia upo. Nipe siri yako kocha, hadi kuweza kushiriki katika matukio yote kama haya.
Bwana, kwanza kabisa mimi ni mtu ambaye napenda mazoezi na ujali sana mwili wangu, kwa sababu naamini katika mazoezi ndio unaweza kujenga afya, ukaepukana na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo mazoezi ni kitu, yani ni kama ni sehemu ya maisha yangu kwa mimi hapa.
Okay, sasa kocha, Nataka uniambie kitu kwa sababu nyie ni staff wa chuo hiki cha Future World Institute.
Ndio.
Tunaona staff kuna muda huwa mnashiriki, kuna muda kama hamji. Yaani mnashiriki hamji. Hebu nini? Watu wanakuwa wanachoka kwa sababu hawajazoea mazoezi au inakuwaje?
Hapana, hapana. Kiukweli kila mmoja anatamani kufanya mazoezi na kila mmoja anatamani kushiriki katika tukio hili, lakini majukumu ya kiofisi kuna muda yanabana. Ndio maana unakuta kuna wengine wanashindwa kufika kwa wakati. Ila kila mmoja na hata tukiwa ofisini wengi huwa wanazungumzia hii kwamba ratiba yangu ikaa sawa ndani ya wiki hii na mimi nahitaji kushiriki, lakini sasa ratiba zinakuwa ni changamoto kidogo. Ndio maana kuna wengine wanakuwa hawafiki siku moja moja.
Ndio kama vile umechoka hivi.
Yaani hapa sijachoka kwa sababu kama unavyonijua mimi ni mzee ruti ndefu. Hii ruti ni fupi sana, ndio maana hata jasho halijatoka ya kutosha. Yaani mimi napenda ruti zile ndefu sana.
Okay. Kocha, asante sana kwa wasaa wako.
Asante, shukrani.
Huyu ni kocha lakini pia ni mchezaji wa timu ambayo ipo chini ya chuo cha Future World Institute.
Halo.
Wema.
Kwema.
Mzima wewe?
Mzima kabisa.
Umechoka nini?
Hapana, bado.
Bado hujachoka?
Bado.
Kwa ruti iendelee.
Iendelee.
Okay, leo hii mimi binafsi ndio kwa mara kwanza nimekuona, pengine unaweza kuniambia kitu gani ambacho kimekuvuta zaidi kuweza kushiriki katika programu hii ambayo inaratibiwa na mkurugenzi wa chuo cha Future World Institute.
Mimi kwa binafsi nimevutiwa na hii jogging. Kwanza programu zao pale nimezipenda wanazozifanya, na pia hii jogging ni sehemu ya mazoezi ya mwili wangu. Kwa hiyo nilivutiwa nayo na ndipo nikajiunga. Nikaamua kwenda kujiunga niwe mmoja wapo katika jogging hii.
Lakini pia amezungumzia kwamba kuna program kadha wa kadha ambazo zinatolewa na chuo cha Future World. Tuna mafunzo ya kompyuta, tuna mafunzo ya gereji. Je, huwezi kutuletea vijana bado tuweze kuwafunza ukufunzi stadi?
Lazima nitaleta kwa sababu kuna vijana wengi pale mtaani na hata ndugu zangu ambao wanaweza wakajifunza kazi tofauti ambazo zinafanyika pale katika kile chuo.
Okay. Nini rai yako kwa wanazingiziwa lakini pia hususan katika mtaa wa Zogowali?
Rai yangu ni kwamba fursa zimekuja katika kata yetu ya Zingiziwa na hususan mtaa wetu wa Zogowali. Watoto wote hata watu wazima na washauri waje Future. Kuna udereva, kuna nursery teaching, kuna computer, hotel management na mambo mengi ambayo watajifunza pale ili waweze kupata ajira.
Okay. Shukrani sana.
Asante.
Ngoja nikuache maana kama vile umechoka.
Amina, asante.
Poa poa. Naam. Huyo ni madam, ni miongoni mwa watu ambao wameweza kushiriki katika programu hii. Mimi kama chombo cha habari Sanga Media Tanzania sanjari na DM News nikasema niweze kuzungumza naye aweze kuniambia anajisikiaje kuweza kushiriki moja kwa moja katika programu hii.
Safi za kwako.
Kwa mazoezi.
Asante sana.
Sasa naona consistency yako bwana. Wiki iliyoisha tulikuwa wote pamoja, lakini leo pia tuko wote pamoja. Nipe siri ya mafanikio yako.
Kwa kweli ni sahihi. Ukizingatia Future World wako vizuri, upande wa mafunzo, upande wa mazoezi, kwa kweli wako vizuri na wakaribisha wanawake wote wajiunge. Na hii jogging ni nzuri sana na inaweka mwili fiti. Unakuwa vizuri zaidi.
Miongoni mwa vitu vilivyozungumza vinaweza kunikuna kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kwamba tunawakaribisha wanawake wote waweze kushiriki. Tunaona namba ya wadada au akina mama au dada zetu inakuwa ni ndogo siku hadi siku, lakini wanaume wanajitokeza kwa wingi. Kwa nini namba ya wadada inazidi kupungua siku hadi siku?
Mimi na washauri wasikate tamaa. Mazoezi ni mojawapo ya maisha. Unapokuwa fiti mambo mengi yanakuepuka. Kwa hiyo ninawakaribisha sana waje wajiunge na jogging, wasikate tamaa. Yes.
Sasa ngoja nikuache uendelee na mazoezi bwana.
Asante sana.
Naam, kama unavyoona yeye ni miongoni mwa watu ambao kuanzia siku ya kwanza tuko naye, wiki iliyofuatia tuko naye, leo ni wiki ya tatu bado pia tuko naye, anazidi kujumuika katika jogging hii ambayo inaandaliwa na mkuu wa chuo ndugu yetu Robert Mkola, lakini sanjari na mkuu wa kitengo cha masoko ndugu yetu David Msumba. Yeye ndo anaratibu program kama hizi, lakini sio kuratibu tu, yeye huwa anachukua maono pevu anapeleka kwa mkurugenzi, mkurugenzi na timu yake anaanza kupitia yale mawazo, anachakata kwa namna moja au nyingine, ndipo anaamua sasa kulifanyia kazi zoezi zima kama hili. Tuko na wadau wengi wamejitokeza, namba ya watu inazidi kuongezeka siku hadi siku. Tulianza tukiwa kama watu 15, tukasogea tena watu kama 20, leo hii tuna namba ya watu zaidi ya 30. Hiyo yote inaonyesha wazi namna gani watu wanazidi kujitokeza kwa wingi. Naam, nipo na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu, ni mtaa wa Zogowali, ndugu yetu Rajab Rajab Angola kama sijakosea. Ni mtu ambaye ni mdau wa masuala ya michezo au ni mdau wa mambo ya jogging, kwa maana kwamba kuanzia day one.
Future World Institute wana launch hii program, tulikuwa tuko naye. Wiki ya pili najua mambo ya serikali yakuwa membana, lakini hii ni wiki ya tatu tayari tupo naye. Ni jinsi gani ni kiongozi wa aina gani ambaye anajaribu kugawa muda wake kuhakikisha kwamba naye pia anajoin katika programu hii ambayo pia inapatikana ndani ya mtaa wake na yeye ndio kama rais katika mtaa wa Zogowali. Mwenyekiti.
Naam.
Salama?
Salama kabisa.
Sasa kwanza hongera sana, sisi kama chombo cha habari Sanga Media pamoja na DM News tukupongeze kwa maana una mambo mengi sana lakini unajaribu kubalance muda wako kuhakikisha kwamba huku unahusika na huku unahusika. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana, nashukuru. Nashukuru sana Future World kwa kuleta hii mambo ya jogging na kutuletea chuo cha udereva ambacho kina vaini kozi nyingi sana kwenye mtaa wangu. Kwa kweli kumepatikana ajira nyingi sana. Watu wamepangisha vyumba, akina mama wanauza vyakula, maduka yananunuliwa vyakula. Kwa kweli ni faraja sana katika mtaa wangu wa Zogowali na mitaa mingine yote kata ya Zingiziwa.
Lakini pia ofisi yako pale ina wajumbe, naweza nikasema hivyo, ambao wanashirikiana nao kuhakikisha kwamba mnaratibu programu mbalimbali za kiserikali na nyewe kama wasimamizi mnaenda kuzisimamia zile taratibu na sheria mbalimbali. Lakini tunakuona katika zoezi hili, tunakuona wewe mwenyekiti, wengine kulikoni?
Wengine walikuwa na kazi maalum, lakini sasa hivi watajiunga Jumamosi ijayo, nadhani tutakuwa nao wote.
Kwa tutarajia wiki ijayo kuwaona.
Mtarajie kuwaona, nao wanafurahi sana na wamefurahika sana na hii zoezi. Bwana.
Mwenyekiti, ngoja tukuache sasa uendelee, kwa sababu naona mwili ushachemka huu. Kwa hiyo tusikuharibie sana, tukuache uendelee kuwajibika.
Asante, asante sana.
Na huyo ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndugu yetu Rajab Angola, yeye ndio mwenyekiti wa maeneo ya mtaa wa Zogowali, na sisi kama chombo cha habari tunasema lazima tuweze kuzungumza naye. Kwa mara ya kwanza tuweze kushiriki naye, kwa mara ya pili hatukumuona, lakini leo ni mara ya tatu ameweza kuhusika moja kwa moja kuhakikisha kwamba zoezi hili linazidi kuratibiwa na mkurugenzi na mkuu wa chuo, lakini pamoja na mkuu wa kitengo cha masoko ndugu yetu David Msumba. Lakini ameweza kuzungumza mengi na ametuahidi kwamba wiki ijayo atakuja pamoja na staff wake pale, kuna wajumbe, si kuna nani, kuna nani, wote watajumuika katika jogging hii ya chuo cha Future World Institute. Ambia watu kwamba wewe ni miongoni mwa waandishi wa habari wakongwe kwenye tasnia hii ya habari.
Tuko kwenye jogging kama ambavyo mtangazaji wetu amekuwa akisema. Sasa hivi tunakwenda wiki ya tatu na maendeleo ni mazuri, idadi ya watu wamekuwa wakiendelea kuongezeka. Kwa hiyo Future World wamesimama kwenye msimamo wake kwamba nini wanataka kufanya kuhakikisha afya za watu zinaimarika. Lakini sasa ngoja nimtafute, wanasema Gen Z. Hawa watoto wanatupeleka hatari sana. Dogo, mambo vipi?
Safi.
Umejisikiaje kuja kwenye jogging ya leo?
Vizuri sana, nafanya mazoezi vizuri.
Ndio. Kuna kitu unawaambia vijana wenzio?
Kwa mimi nachoshauri waje wafanye mazoezi tuko Future World.
Ndio. Ndio. Unaamini kuna ulazima wa kijana kujifunza mafunzo yote kwa ajili ya maisha yake na nini?
Lazima upo.
Ndio.
Kwa sababu kwa sasa hapa wanafunzi tunajifunza vitu vingi sana.
Ndio.
Tunapata mazoezi ili kuimarisha miili yetu.
Ndio. Haya, asante. Kama mlivyosikia, narudisha kipaza kwa Sanga mwenyewe aweze kuendelea, maanake anamtoa koo hapa.
Sasa bado unaonaje jogging?
Ndugu yangu, mambo yanakwenda.
Ndio.
Tunaendelea kukata wese.
Naona wiki ya tatu hii.
Wiki ya tatu kaka.
Mambo mazuri.
Nilianza na kilo kama 70 na namba yangu, lakini sasa hivi ninazungumzia kama 64 hivi.
Ndio.
Kwa hiyo zinashuka yani.
Ndio.
Na ndicho nilichokuwa nakitafuta haswa.
Na wiki iliyopita naona mambo yalikuwa mazito, lakini wiki hii vipi?
Wiki iliyopita bwana, kwanza mshindwa kutoheshimu wazee.
Ndio.
Kwa sababu ile ruti tunazungumzia kilomita 8, kilomita 9 kwa umri wetu mnataka kutuua.
Ndio.
Lakini angalau leo tumeangalia mahitaji ya watu, kilio cha watu, haswa kwenda katika eneo ambalo tutafanya mazoezi tukihakikisha lakini afya zetu zinaendelea kuwa salama.
Ndio.
Ehe.
Lakini vipi, jogging imechangamka au inazidi kudorora?
Kwa kweli kwanza nimpongeze mkuu wa kitengo cha masoko cha Future World, Bwana David Msumba, lakini pia tumpongeze mkurugenzi wa Future World Bwana Mkola. Wanachokifanya ni kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania hasa waliokopa maeneo ya Chanika na maeneo jirani kama Pugu, Majumba Sita, Ukonga, wote wanapata nafasi ya kushiriki kwenye jogging hii. Lengo ni nini? Ni kuhakikisha wanawajengea vijana maarifa kichwani, lakini wakati huo kuhakikisha afya zao zinaendelea kuwa bora kupitia mazoezi.
Ehe, kama mkongwe sasa, na hii ni wiki ya tatu, labda ushauri wako ni nini sasa hasa kwa vijana? Na tunaona mwenyekiti wa serikali ya mtaa Zogowali naye yuko ndani ya jogging hii.
Kwa kweli kwanza kilichonivuta ni mwenyekiti wa mtaa Zogowali. Ukiangalia umri wake na jinsi anavyoshiriki anatia moyo. Lakini nizungumze sasa na wazee wenzangu, manake mimi naelekea huko, tusikae nyumbani. Jumamosi, Jumapili tusitumie kufanya mazoezi. Dr. Janabi anatuambia nani hatua 10,000 kwa siku, lakini ukija kwenye jogging ya Future unaweza ukazipata zaidi ya hatua 10,000 bila kuchoka, kwa sababu ya mchamsha iliyokuwepo. Ndio kaka.
Bwana, mambo ndio kama hivyo, kama ulivyosikia.
Wadau, tukiwa kwenye jogging, kila mtu anajaribu kutoa hisia zake, na mimi sasa naelekea kwenye mzee.
Wanang'ara future na
Kwa hiyo jogging hii inasaidia kuimarisha misuli, lakini kufufua baadhi ya viungo ambavyo vimeonekana kulegealegea kwenye mwili. Sasa na vyenyewe vinaanza kupata stimulated kidogo. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri na nyumba zitaendelea kuimarika. Ndio hivyo baba.
Toka awali kwamba hawa ni kaka zangu, dada zangu ambao nimekuwa nikijifunza mengi kupitia kwao. Nikasemaje leo hii lazima niweze kuwapa heshima, kwa maana wiki ya kwanza wakati tumelaunch programu hii niliwazungumzia kwa ukubwa, kwa maana kwamba ni waandishi wa habari ambao ni wakongwe. Hapo namzungumzia Mr. Saidi pamoja na Mr. Msumba kwamba hawa ni waandishi wa habari wakongwe katika nchi yetu, wamefanya mambo mengi sana, wana heshima kubwa sana katika nchi yetu. Lakini nikaona nisiishie tu kuwasifia leo, angalau kwa sekunde kadhaa niweze kuwapa kipaza nao pia waweze kuzungumza machache, lakini pia sio kuzungumza tu, waweze kufanya mahojiano kwa watu angalau wawili au watatu, ili kuwa kuna reflection kati ya watazamaji wa Sanga Media Tanzania na DM News waweze kuamini kwamba hiki ninachokizungumza ninamaanisha ni kitu gani, kwa maana hawa ni waandishi wa habari ambao ni wakongwe na mimi nimekuwa nikijifunza vitu vingi sana kupitia kwao. Bado tupo katika jogging hii ambayo inaratibiwa na mkuu wa kitengo cha masoko ndugu yetu Mr. Msumba ambaye yeye ni mwandishi wa habari mkongwe ambaye leo pia nilimpa kipaza ndani ya sekunde kadhaa akafanya interview pale na mtu mmoja ambaye ni Mr. Saidi kuhakikisha tu kwamba hiki kitu ambacho nakizungumza mimi sio kitu cha uongo, huwa sio pakini ya bali najaribu kuzungumza kitu chenye uhalisia, kwa maana hawa ni wakongwe katika tasnia ya habari, na sisi kama vijana wengine wanasema Gen Z, lazima tuweze kuwapa heshima kwa maana hawa ni watu ambao wametengeneza njia, na sisi kama vijana ambao tunafanya masuala ya habari tunaweza kujifunza vitu vingi. Sisi ni kama familia, sisi ni kama ndugu, hatubagui mtu. Mtu yoyote ambaye anahitaji kushiriki tunamkaribisha. Bwana, mambo vipi brother? Kwa majina?
Jina naitwa Shazi Abdalla.
Okay, bwana, mimi nimekuwa nao umejitokeza tu. Imekuwa ni nadra sana kwa watu kujitokeza kwenye vitu kama hivi. Wengine huenda labda wanaamini kwamba labda wale wana wamejitenga, kumbe sisi ni kila mtu anatamani kujoin na sisi tunamkaribisha. Ni kitu gani ambacho kimekusukuma hadi umeweza kujoin na sisi?
Kitu ambacho kimenisukuma, nimewashashika bwana, ngoja niingie kwenye zoezi kitu kama hichi. Nimeona mwenyekiti wangu yuko hapa jirani.
Ndio.
Ila sasa mimi nimeingia kwenye jogging mara moja ndio kidogo, ila naelekea ofisini kwangu pale nipata kama support fulani.
Sawa sawa. Wewe ni mkazi wa maeneo haya?
Ni mkazi wa maeneo hapo. Mwenyekiti wangu ni huyo hapo.
Okay. Sasa na sisi nataka tukwambie kitu kimoja kwa niaba ya mkuu wa kitengo cha masoko ndugu yetu David Msumba, tunaomba tukukaribishe katika jogging hii tunaifanya kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 kamili ile ya asubuhi. Karibu sana pale kwenye chuo chetu, kuna t-shirt pale zipo ambazo hatuziuzi, tunatoa bure kwa mtu yote ambaye yuko tayari kushiriki katika jogging hii.
Sasa Nashukuru sana, asante.
Karibu sana kwa hiyo. Okay, naam.
Kwa pamoja.
Okay. Naam, bwana huyo ni raia ambaye amejitokeza katika jogging hii. Kama tulivyosema, Future World ni familia, ni undugu, ni urafiki, kwa maana sisi hatubagui mtu. Mtu yoyote ambaye yuko tayari kujoin na programu hii ya Future World Institute anakaribishwa kuja kujoin, kuhakikisha kwamba wote kwa umoja wetu tunajaribu kutengeneza afya, na tunaamini kwamba mazoezi ni kujenga mwili, afya, lakini pia mazoezi yanatengeneza utimamu, mentality, akili namna inavyokuwa active, kuhakikisha kwamba inachanganua baadhi ya mambo. Kwa hiyo mazoezi nayo pia yanaingia katika sekta hiyo kuhakikisha kwamba mwili wako unazidi kuwa safi na salama. Ngoja twende sasa tuweze kutafuta wadau wengine waweze kuzungumza nao, waweze kuwasikia wanasemaje, kuhakikisha kwamba hii ni programu nzuri. Je, inaleta matunda gani? Inaleta manufaa gani katika mtaa huu wa Zogowali, lakini hapa ndani ya kata ya Zingiziwa? Nini unatakiwa kuendelea kufanya ni kuendelea kusubscribe channel yetu ambayo ni Sanga Media Tanzania na DM News Tanzania, ili uweze kuwa kwanza kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali. Tuende kuzungumza na wadau wengine, wakati huo tunakaribia sasa kufika tamati mazoezi letu hili la leo, ambayo hii ni Future World Jogging. Kama vipi bro?
Kama kawaida.
Bwana, mara ya kwanza tulivyo programu hii niweza kuzungumza na wewe lakini kwa sekunde kadhaa, na uliniahidi kwamba kwa siku ile ulikuwa unatembea na gari, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa inaanza zoezi hili wanaweza wakazima njia, na wewe ulikuwa kama vile chombo cha usalama kuhakikisha kwamba unazuia usalama wa watu. Lakini leo hii moja kwa moja umeweza kuhusika. Unaweza kuniambia nini siri yako kuhakikisha kwamba umejoin sasa rasmi na programu hii ya Future World Jogging Club?
Kwanza ni kuwatia hamasa pia vijana wengine kwa ajili na wao ili waweze kufanya mazoezi. Unajua mazoezi ni afya. Kwa hiyo sote tuna wajibu wa kufanya mazoezi na kupata afya zaidi. Ndio.
Naam, lakini pia tunaona zoezi hili katika vyuo vingi ukifanya research hakuna kitu kama hiki. Unahisi labda wewe kama ni miongoni mwa watu wa staff au watu wa karibu na chuo hiki, ni kwa nini mkurugenzi wa chuo cha Future World pamoja na mkuu wa kitengo cha masoko umeamua kuratibu na kuja na zoezi kama hili?
Unajua michezo inawakutanisha watu na watu wengi wanapenda michezo. Kwa hiyo tumetumia fursa ya michezo kama kigezo cha kuwashawishi watu waweze kujiunga na chuo chetu.
Okay. Tumeona raia ambao Wanajitokeza kuhakikisha kwamba wanajoin pamoja na sisi. Unahisi ni kitu gani ambacho kinawavutia zaidi kuhakikisha kwamba wanazidi kujoin siku hadi siku, namba inazidi kuongezeka kuhakikisha kwamba Future World Jogging Club inazidi kupaa mawinguni?
Kwanza wamevutiwa na namna tunavyowashawishi ya kupitia mazoezi, ndio kupitia michezo. Watu wengi wanapenda michezo, watu wengi wanapenda mazoezi. Kwa hiyo kupitia hichi kitu kimewashawishi watu kuweza kujoin kwanza kwenye jogging yetu, pia wanaweza kujiunga na mafunzo ambayo
Kwanza kabisa tulikuwa tuko naye katika programu hii, baada ya hapo sikumuona tena, leo nimeweza kumuona, lakini mara nyingi amekuwa akishiriki kusimamia usalama, nikiwa na maana kwamba anatembea na gari kama ni escort kuhakikisha kwamba mtu ambaye anaweza akadondoka, yeye anakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kutoa support ya kumbeba mtu labda ambaye kazidiwa, labda mshipa umeweza kustuka na nini vitu, kwa sababu tuliokuwa wengi huwa tumekuwa ni wagumu, yani hatushiriki katika mazoezi moja kwa moja. Kwa hiyo jamaa bwana, kitengo chake yeye huwa anatembea na gari kuhakikisha kwamba anachukua baadhi ya watu ambao labda mishipa inakuwa imekaza na kuwakimbiza kuhakikisha kwamba anapata huduma ya kwanza. Kama bwana anatibiwa na mkuu wa kitengo cha masoko ndugu yetu Mr. Msumba, lakini pia inatibiwa na mkurugenzi wa chuo ndugu yetu Robert Mkola, lakini mwenyekiti wa serikali za mtaa huu wa Zogwali naye pia ni miongoni mwa watu ambao wameweza kushiriki katika programu hii. Kwa hiyo sisi kama niaba ya chuo tunaweza kumpa hongera kwa maana ana majukumu mengi, lakini pia anajaribu kugawa muda wake na kuhakikisha kwamba anashiriki katika programu hii ya Future World. Ngoja tutafute wadau wengine tuweze kuzungumza nao waweze kutuambia wanajisikiaje kuona kwamba wanazidi kushiriki katika programu hii, na tunajua kwa maana kwamba tunajua kwa maana programu hii imekuwa ikiratibiwa chini ya mkurugenzi, lakini pia sanjari na mkuu wa kitengo cha masoko ndugu yetu Mr. Msumba. Kwa hiyo majukumu yangu naye pia ana majukumu yake. Kwa hiyo hata kila mtu afanye majukumu yake. Bwana basi mambo vipi?
Safi safi.
Bwana, tumezoea wewe mara nyingi ndio unakuwa ukiongoza hizi nyimbo ukisaidiana na swaiba yako. Lakini leo hii sijakuona umekaa katika kitengo cha usalama kuhakikisha kwamba magari haya interact msafara huu. Hebu niambie kwa nini leo sasa kuona kihusika moja kwa moja kuhakikisha kwamba umeweka zile nyimbo za hamasa hamasa zaidi ili programu yetu hii izidi kunawiri?
Yaani leo nilikuwa nimefanya vile kwa ajili ya kurekebisha masuala ya usalama. Kwanza inabidi vibendera wetu tuwafunze wajue sheria barabarani na tukawaelekeza jinsi kibendera atakaposhika anatakiwa awe vipi, mwongozo wa aina gani. Ila burudani zinaendelea. Nikitoka hapo kwanza nataka tuwagandishe kwanza kidogo.
Aha. Kwa sio kama tukifika chuo kwamba zote ndio limeisha, lazima wagandishe.
Kwanza tunaganda kwanza.
Kwa kifupi ni kwamba kijiti kinarudi katika mikono yako.
Kinarudi katika mikono yangu.
Okay. Manufaa nini, faida nini, profit ambayo tunaenda kuzipata kuhakikisha kwamba tuna join katika programu hii?
Michezo, yani michezo tunatengeneza afya, nguvu na utimamu wa akili. Nao pia kuna mambo mengi sana unajiepusha na maradhi, magonjwa bila mazoezi.
Okay. Bwana mimi nataka nikuache ukawagandishe mzee wangu.
Haina shida.
Naam, huyo ni miongoni mwa vijana ambao tumekuwa tukiwategemea sana kuhakikisha kwamba wananogesha zoezi zima hili la Future World Jogging Club. Tumelaunch hii programu ina takribani, hii ni wiki ya tatu kuhakikisha kwamba wananchi wanazogwali wote wanashiriki moja kwa moja kuhakikisha kwamba wanakuja kujenga afya, na tunaamini kwamba miongoni mwa profit kubwa au faida ambazo zinapatikana masuala ya mazoezi ni kujenga utimamu wa kimwili, lakini pia akili yako inazidi kutengeneza na kuwa active zaidi kuhakikisha kwamba inaweza kuchanganua baadhi ya mambo. Kwa hiyo mazoezi kwa namna moja au nyingine naweza kusema kwamba ni tiba. Ngoja tuzungumze na wadau wengine, na hapa tupo katika headquarters za chuo cha Future World, na sisi kama chombo cha habari tumekuja kuweza kupiga story na washikaji, jamii wote kwa ujumla ambao wamejitokeza katika eneo hili. Twende sasa tukamalize programu hii kuzungumza na wadau ambao wote wamekuja kwa umoja wao. Namba ya watu imezidi kuwa kubwa, takribani wiki ya kwanza namba ilikuwa ni ndogo, wiki ya pili namba ilikuwa ni ndogo kiasi, lakini leo namba inazidi kuongezeka zaidi. Watuambie nini siri yao kuhakikisha kwamba namba inazidi kuongezeka zaidi. Tumezungumza na mkuu wa kitengo cha masoko, tumezungumza na wadau ambao wote wanajitokeza katika programu hii. Kila mtu ameweza kuzungumza kwa niaba yake, lakini yoyote ni kuhakikisha kwamba tu programu hii inazidi kuenjoy zaidi. Lakini kama unavyoona kameramani wangu anaweza kukuonyesha kitu ambacho kinaendelea pale, kiso wiso onyeshe kitu ambacho kinaendelea pale. Hayo ni mazoezi, lakini kama unavyoona hao ni raia ambao ni wakazi wa maeneo haya, lakini pia sio raia peke yao tu. Hapo tunaongozwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini pia kuna staff, kuna wanafunzi. Kwa hiyo nikizungumzia Future World Jogging Club kwamba hapa hatuchagui mtu, hatuchukui staff, hatuchukui tu wanafunzi, hapana, tunachukua kila mtu, uwe ni raia ambaye ni mkazi wa kata Zingiziwa, uwe ni mtu ambaye ni mkazi wa mtaa huu wa Zogwali, uwe ni mkazi wa maeneo yote yale ikiwemo Kinyamwezi, Pugu na sehemu yote ile, unakaribishwa katika chuo hiki cha Future World Institute. Lakini pia tuna sare maalum kama unavyoona t-shirt yangu hii nimevaa. Hatumdai mtu shilingi 10, bali wewe ambaye upo tayari, upo willing kushiriki katika programu hii, basi chuo kinakupa t-shirt bure kuhakikisha tu kwamba na wewe unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakuja kunogesha programu hii. Tupo katika chuo cha Future World Institute Vocation. Hiki ni chuo ambacho kinapatikana maeneo ya Ulongoni A, lakini pia Hili ni tawi jipya ambalo limefunguliwa maeneo haya ya Chanika kwa Ndevu. Kwa hiyo wameona kwamba kwa nini namba ya watu inazidi kuwa kubwa zaidi, kuhakikisha kwamba watu wote wanaenda katika chuo ambacho kinapatikana Ulongoni. Mkurugenzi akaona hapana, hapa kuna haja sasa chuo hiki kukipeleka kwa watu. Sisi kama Future tunatoa huduma kwa watu, kwa hiyo kwa nini chuo kile kuwa kimoja? Akaamua sasa kutoa tawi lingine kuleta maeneo ya Chanika kwa Ndevu. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba wananchi au wakazi wa Zingiziwa au wakazi wa Ukonga, wakazi wa Kivule na viunga vyake hamtakiwi kupata tabu. Kwa mtu ambaye karibu na Chanika mwisho anakuja katika chuo hiki, mtu ambaye anatoka Mombasa anasoma katika chuo ambacho kipo Ulongoni. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba watu wote mnazidi kupata manufaa ambayo yanapatikana na chuo hiki cha Future World Jogging Club. Hapa ni tawi tu, lakini headquarters zake ziko Ulongoni. Hapa ni Chanika kwa Ndevu, ndipo kuna ofisi zingine za chuo hiki cha Future World Institute Vocation. Lakini tuzungumze na wadau, tumeongea na watu wengi, kila mtu kazungumza tathmini yake, kila mtu katoa mawazo yake, lakini na sisi tukasema hatuwezi kuwaacha jino kwa jino, ng'adu kwa ng'adu, kuhakikisha kwamba kila mtu anazidi kuzungumza anapokeaje programu hii. Na sisi kama chombo cha habari jukumu letu ni moja tu, kuweza kukuletea taarifa hizi kwa popote pale ulipo, uwe na simu janja, uwe na laptop, uwe na kitu chochote kile, feedback zetu unaweza kuzipata kwa popote pale ulipo, uwe nje ya nchi, uwe Tanzania, uwe Malawi, uwe nchi yoyote ile, lakini DM News Sanga Media inaweza kukufikia kwa popote pale ulipo na kuweza kaona nini kinachoendelea au nini kinachojiri katika chuo hiki cha Future World Jogging Club. Ciao.